Umeuchokoza moto. Jalia, umeuchokoza moto.
Hilo linikimbia. Leo umejileta mwenyewe.
Kalima, umefanya nini?
Usiongee na Kalima, ongea na mimi.
Ngoja nikuonyeshe nguvu za ufalme wa kuzimu.
Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyotenda kazi.
Jalia, huyo mchungaji wako aliyekuja kwenye kijiji cha Mbigita na kuchukua madaraka ya kumfufua mtoto wako, na wakati mimi nilisema nitamfufua baada ya siku hizi 3. Umeuchokoza moto. Jalia, umeuchokoza moto. Sasa basi, mchungaji wako nitamshughulikia baada ya siku hizi 3. Na wewe nakupa muda wa siku hizi 2, nitakuteketezea kizazi chako chote. Nitamshughulikia mchungaji wako.
Kila nyama lazima fizi uzipe shida. Titiwa chuma we. Yaani leo nimekula nyama tamu. Nyama ambayo kila lazima maisha yako yawe marefu. Hakuna nyama tamu kama nyama ya kenge. Nimekula kenge. Yaani kenge mtamu sana.
Kwanza ni mimi hapa.
Mimi nilijua ni wale watu wa ufalme wa kuzimu.
Yaani kumbe umekaa hapa minyama nini? Kumbe muoga hata kunguru na afadhali.
Ili uishi maisha marefu bila taabu.
Ai, kwa hiyo unatumia wasiwasi ndo akili.
Lazima kidogo.
Bila hivyo unakufa.
Aisee, kweli akili una wasiwasi.
Hebu niambie ndugu.
Unajua rafiki yangu, yaani hapa nilipo siamini.
Muamini?
Siamini.
Basi ili ripoti zako nipe vizuri.
Aha.
Karibu kasiti bwana.
Ngoja tukae. Unajua sasa hivi ni amani.
Hey.
Yes. Msubiri basi niweke vizuri.
Ah, ila hili tatizo nilipata baada ya kule. Piga makalio chini ndio.
Unajua? Ehe. Kwanza habari ya kwanza. Yaani kashuka mchungaji mmoja matata sana, anapiga maombi mpaka analia. Anapiga maombi mpaka analia. Kaja nyumbani, kashusha maombi. Shusha maombi. Na mimi unajua mimi muombaji mzuri.
Nakujua we pasta mzuri.
Piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi. Kaka yangu ameona.
We.
Kaka yangu ameona. Yaani mpaka nikimuuliza hizi ngapi anasema 2, 5.
Ha? Kwa hiyo sasa hivi Bataya ameona hadi komwe lako, yani kwamba mdogo wangu Chambea na komwe.
Yes, yani ameona vizuri. Ameona vizuri. Yule mchungaji, yani nikasema kabisa kweli Mungu yupo. Na wachungaji wanaomba. Mchungaji anaomba mpaka anaongea kilugha.
Alisemaje?
Sikumbuki. Alikuwa anaongea kile cha ndani ndani kile cha Marekani kile.
Ah, hujanasa eh?
Tunajua yale makabila ya Marekani. Baba baba baba.
Ba.
Karabo satai. Yaani safi, yani yes. Yaani mchungaji anaomba.
We.
Nikasema yes. Kwa kakangu sasa hivi burudani anaona. Yaani wachawi watatukoma. Sasa la pili zito. Hilo baba hilo.
Mate.
Hapo lazima ulowane shi. Umeona bwana? Yaani zito la pili. Unamkumbuka yule mtoto ajalia yule tulienda kumzika kule?
Ah,
Tuliendaga makaburini kule.
Maskini amekufa mtoto.
Kumbe pale hatukumzika yeye.
Lazima msika pale kabisa. Umeweka chini. Ah, Chambele.
Wewe umeona umemweka chini tumemzika, lakini sio yeye.
Nani?
Nikwambie sasa, mchungaji katoka pale kaenda kupiga maombi. Piga maombi, piga maombi pale kwa mama yake Jalia. Shusha maombi hakuna, shusha maombi. Yes. Mtoto kaja.
He?
Mimi mpaka nikajiuliza, huyu mtoto atakuwa ametokea makaburini.
Ui.
Kama hujui nilienda kisirisiri kuangalia. Yaani shusha maombi, mtoto kaja mzima kabisa, japo hana akili.
Ah.
Kuja nani kaja mpaka pale. Shusha maombi ya kwenda. Akasema yes, mchungaji yuko vizuri. Mtoto karudi.
Maskini.
Halafu zito hilo nahisi hilo linahusishwa na mahaba, mahabati. Kwani kuna nini?
Pole sana.
Yaani ufalme wa kuzimu ukiwasema unakuwaga hivi.
Ah, makala ana balance. Lazima kidogo nakusikia.
Hiyo nahisi hiyo ni mahabati yamesababisha. Unamjua Jabali?
Namjua nyumbani. Sisi yule alimuoa yule mtoto mdogo mdogo.
Jabali unamjua? Ehe, yule yule.
Ana matamaa yule. Baada ya sisi hapa vijana, na tamaa yule. Si mzee yule, eh?
Namweza. Usiongee sana. Umeona bwana? Jabali mtu akisimama hivi ana manyoya manyoya.
Futi 20 urefu.
Yule ana manyoya manyoya.
Hii kama chimpanzee.
Yes.
Hii.
Manyoya manyoya nani anatembeaga na manati kama anawinda winda ndege.
Anawinda ndege.
Yule yule tayari.
Kachinja kuku.
Mbona nilikuwa na kichwa cha kuku babu, kichwa cha panzi. Yani kwisha habari yake.
Wi.
Amekufa.
Wi.
Yani na mimi ninavyohisi atakuwa Bimgema. Yule Bimgema atakuwa alikuwa anamtaka.
Itakuwa.
Yule atakuwa alikuwa anamtaka. Kwa alivyokuwa anamtaka nahisi Jabali alikataa. Kwa alivyokataa ndo akachinjwa, maskini ya Mungu.
Maskini.
Kijana watu handsome. Yaani mzuri kweli kweli.
Ilikuwa ni chimpanzee yani manyoya.
Manyoya mengi.
Sasa tumeokoka sasa.
Uchizi naye anatufatafata. Una habari gani? Tena. Sogea kae. Huenda atakuwa na chamana.
Asanteni kwa kuniona mimi ni mmoja wenu na kuniruhusu nikae.
Ana pointi. Yaani unaweza ukakaa pointi huna. Haya.
Akosi. Akosi. Leo kaja ki
Yes, yes.
Ungavaa suti.
Jali sana. Tunakusikiliza mheshimiwa.
Nimewasikiliza mlichokuwa mnaongea. Nimewasikiliza vizuri tu.
Sasa wewe umbea.
Kwa nilivyosikiliza katika siku ambazo mmeongea mambo mazuri, mmeongea mambo ambayo yanaleta maana katika jamii, basi ni leo.
Ongea bana nani, tunakusikiliza.
Karibu.
Sawa. Vijana wenzangu, kwanza tunatakiwa tuamini kwamba uchawi upo. Mimi najua wengi katika hichi kijiji wananidharau, wananichukulia mimi ni chizi, mweu, taila na vyovyote wanavyoamini wao. Kikubwa yatupaswa sisi kuwa na imani.
Hapo kwenye imani hapo. Hapo kwenye imani, kama kweli unaongea point hapo kwenye imani ndio tuambie sasa. Imani gani?
Kama we ni mtu wa dhehebu la aina yoyote, unaamini dini yako na unaamini Mungu yupo, Basi hakupaswa kumwabudu Mungu, yakupaswa kumwamini Mwenyezi Mungu.
Kweli. Yupo.
Kama mnavyoniona mimi, nina imani. Toka mchungaji alivyokuja hapa kijijini, nilivyoonana naye, nimepata imani. Nimetoka kwenye vifungo hivi ambavyo mimi nimefungwa. Wazazi wangu waliuawa na watu wa ufalme wa kuzimu.
Hey. Maskini.
Na sidhani kati yenu kwamba hakuna asiyelifahamu hilo.
Yaani sisi umetunani tu, yaani umetushtukiza tu. Wewe tulikuwa hatujui Pole sana.
kabisa.
Kumbe ulikuwa na wazazi.
Fika shushu.
Pole sana.
Yaani wachawi wametufunga sisi binadamu. Na kikubwa cha kutoa sisi katika hicho kifungo ni kumwamini Mungu. Uchawi na vitu vyote hivi utavishinda.
Kama inaingia akilini hivi. Kazi.
Ila katika kitu ambacho nimejifunza, kuna mizimu mizuri na kuna mizimu pia mibaya.
Mizimu mizuri na mizimu mibaya. Yaani unamaanisha kuna pande mbili, yani kuna mizimu yenye roho mbaya na mizimu yenye roho nzuri.
Ndio.
Wenye roho nzuri ndio walikufanya hivyo.
Wenye roho nzuri ndivyo walivyonifanya mimi hivi. Ila mchungaji alipoingia ni mtu wa Mungu.
Yule mtu wa Mungu.
Kwa hiyo yeye anaweza kumaliza yote.
Kweli. Anapiga maombi mpaka analia mchungaji.
Nadhani hakuna asiyemfahamu mtoto na Sara aliyepotea.
Mpaka leo hajarudi.
Ila sio kama mnavyojua wenyewe kwamba amepotea, na nadhani hamjawahi kuonana naye. Hilo nalijua.
Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona. Mpaka leo hajarudi.
Na amechukua kitu cha thamani kwao, kitu wanachokitegemea.
Yes.
Sanduku lenye roho za wafu. Tusubiri tuone kinachojiri.
Sasa tukitema tukwambie tu hapo nani tujue kumbe linaenda wapi.
Na Sara, umefanya nini sasa?
Bimgema, nilisema mwisho wa ufalme wa kuzimu ndo leo.
Sitokuruhusu uondoke na hicho kisanduku cha roho za wafu.
Ni kweli Bimgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu. Maana akiondoka na hicho kisanduku tutakuwa tumekwisha kabisa.
Haswa Bimgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu. Fanya chochote.
Bimgema, hauniwezi.
Ndugu zangu wana kitongoji cha Mbigita, poleni sana kwa changamoto ambayo mmepitia. Najua mmeteswa sana na nguvu za giza kwenye kijiji hiki. Poleni sana ndugu zangu, lakini kwa sasa msiogope, najua Mungu wa mbinguni atawasaidia. Kwa mujibu wa maandiko, kitabu cha Hesabu 23:23 maandiko, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Najua wachawi wanatesa sana maisha ya watu, wanakula nyama za watu, wanatoa mimba za watu, wanaharibu ndoa za watu, Wanaharibu kazi na kutesa watu wakati wa usiku. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo wanakuta wanayafanya, lengo ni kuangamiza watu wakae kwenye maisha ya utumwa. Lakini msiogope, Mungu amewakumbuka na suluhisho limeshapatikana, na leo kuna jambo ambalo litaenda kufanyika mahali hapa, jambo la ajabu sana, Mungu ataenda kulitenda.
Amina.
Mchungaji,
Naam.
hili ndio sanduku lenye roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Msiogope. Huyu ndiye mtoto ambaye amemezeshwa ilizi ndani yake, na ilizi ndiyo inampelekesha, inamtendesha kazi. Na leo nitaenda kuomba kwa jina la Mungu wa majeshi kuiondoa ilizi iliyo ndani yake na atarudi kwenye asili yake.
Amina.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu naongea na wewe ilizi uliyekaa ndani ya huyu mtoto, unaendesha maisha yake. Ewe ilizi ya kuzimu, na kulipua shaka tokosikapa, na kulipua, alivuruga tumbo, tumbo liwe moto kwa jina la Yesu. Tapika ilizi hiyo na kuamuru sasa, hiyo ilizi iliyoko ndani yako anza kuitapika kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, na ing'oa ilizi iliyo ndani yako ili tumbo liwe moto. Ewe ilizi uliyekaa kwenye tumbo, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Hautatenda kazi ndani yake tena, na kung'oa ilizi, tapika kwa jina la Yesu, na achilia kichefuchefu cha kiroho, kichefuchefu cha kiroho, na toka kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Hiyo ilizi uliyolishwa, tapika, tapika ilizi ya kuzimu inayokutendesha kazi, tapika ilizi hiyo, tapika kwa jina la Yesu. Ewe jini la ilizi uliokaa ndani, tapika ilizi hiyo, moto, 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 tapika ilizi hiyo kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua akili yako na ufahamu wako. Chao, amka, amka, akili yako, chao, chao kwa jina la Yesu, chao kwa jina la Yesu. Funguka akili yako ikae sawa. Mama, sema asante Yesu.
Baba.
Mwanangu. Pigie Mungu wetu makofi. Huyo ndo Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Mungu mtenda maajabu. Amen. Mungu mtenda miujiza. Amen. Atawatendea miujiza kwenye kijiji hiki. Na leo nitaenda kukisambaratisha hii kisanduku chenye roho za wafu zinazotesa watu.
Hilo lilikimbia, leo umejileta mwenyewe. Nitaenda kukuonyesha neno la Mungu linavyotenda kazi.
Kweli kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Sikuogopi na huyo Mungu wako. Sasa kwa leo nitakwenda kuwaua wote.
Ni mgema nisamee mimi.
Chambele wa kwanza huyo.
Ni mgema nisamee.
Wa kwanza Chambele.
Unataka kuteketeza uhai wetu? Unataka kuteketeza uhai wetu?
Wewe ni kipofu, huoni. Leo nitakutoa kwenye upofu ulioweka kwenye ufalme wa kuzimu. Unatumikishwa bila kujijua.
Kweli.
Leo nakuondoa huko,
Amina.
Amen.
na kuondolea uweza wako wote na kuvua hilo vazi ulilolivaa la kuzimu.
Yes.
Yes. Amen.
Arudi kuwa mtu halisi.
Chambele.
Nanyi mabinti wawili mnaotumikishwa na ufalme wa kuzimu bila kujijua, leo naondolea uweza wenu wote, mrudi kuwa binadamu halisi.
Nisukule. Amina.
Mtarudi kwenye asili yenu ambayo Mungu amewaumba.
Kweli kabisa.
Kabisa. Chambele. Amen. Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu itahukumu kuwa mkosa. Kwa jina la Yesu, hiyo silaha unayoitegemea na ilipua kwa jina la Yesu, na ilipua kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya kuzimu na iondoa moto. Malaika, kamata uwezo wake, mitandao yako yote, satellite zako zote zinazosoma nazifunga, msaada wako ninaufunga kwa jina la Yesu, na kulipua hiyo nguvu ya giza iliyokaa ndani yako, na iwashia moto, na iteka nyara, na iwashia moto, na kuvua hilo vazi, hiyo vazi la kuzimu ulilovalishwa, hizo damu za watu ulizokunywa zinakutia nguvu, na ziyeyusha moto, moto, pigwe, pigwe, pigwe kwa jina la Yesu, pigwe kwa jina la Yesu, ng'oka ewe jini uliyekaa ndani yake, unayemtia nguvu na kuondoa nguvu zako, hiyo nguvu inayotia nguvu na inyonya ndani yenu, aiondolee uweza kwa jina la Yesu, iondolee uweza na ichomoa hiyo nguvu.
Amen. Hallelujah.
Nenda shimoni, nenda shimoni, pisha, ng'oka kwa jina la Yesu. Nafsi yako, akili yako halisi, chao hilo vazi na kuvua leo kwa jina la Yesu, na kuvua hilo vazi, uwe mtu halisi kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe na kuondolea uweza ndani yako, hiyo nguvu ya kuzimu uliolishwa na iondoa. Funguka ewe nguvu, nenda kuzimu kwa jina la Yesu. 1 2 3, nenda. Hiyo nguvu ya giza uliolishwa na kuzimu naiondoa, naiondoa, nenda, nenda shimoni kwa jina la Yesu. Ewe huyo binti akae sawa. 1 2 3, nenda shimoni, usirudi tena. Shangilieni Mungu wetu. Tulia, usiogope. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Simama, simama. Pole sana, najua ulitumikishwa bila kujijua, lakini Mungu leo amekukumbuka. Maisha yako mkabidhi Mungu wa mbinguni. Hautatumikia tena uchawi wala ufalme wa kuzimu, utamtumikia Mungu pekee.
Amen.
Chambele.
Nani?
Sasa ndugu zangu, tuwapokee wenzetu. Hawa ni wenzetu, wala tusiwaogope. Walitumikishwa na shetani bila kujijua, lakini Mungu amewarudisha kwenye asili yao.
Kama andiko anavyosema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Amen.
Sasa yale ya kale yamepita, tusameane, sasa amekuwa mapya. Na sasa nitaenda kukiteketeza kisanduku chenye roho za wafu kutoka kuzimu. Nataka kuipiga moto sasa hivi katika jina la Yesu. Ewe kisanduku cha roho za wafu, ufalme wa kuzimu, uliyetenda kazi na kutesa watu, ninakulipua kwa moto wa Roho Mtakatifu na kuteketeza kwa nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, na kiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Sambaratika moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sasa Wanambigita, mko huru kabisa.
Mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yu mwema. Yu mwema Baba. Yu mwema. Yu mwema. Penda ni mwema. Yu mwema. Ametukomboa. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Ametuweka huru. Yu mwema. Ametuokoa. Yu mwema. Mateso yote. Yu mwema. Yu mwema. Haleluya. Haleluya. Haleluya Baba. Yu mwema Baba. Ametuokoa. Yu mwema. Toka shidani. Yu mwema. Yu mwema Yu mwema. Baba. Yu mwema. Yu mwema. Tunaimba. Yu mwema. Mungu we. Mwema. Yesu we. Yu mwema.
Haleluya! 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 Bwana ameokoa, Bwana ametufata. Amen.
Leo nina amani na furaha. Hakika Mungu afanya jambo. Kijiji cha Mbigita kilikuwa kina shida sana yani. Watu tulali pilika pilika huku na kule. Lakini Mungu kamtumia mja wake mchungaji amekuja kubadilisha hali ya hewa kijiji chetu. Sasa hivi kijiji chetu kina amani, furaha na upendo.
Hadi kaka umenenepa.
Umeona? Sasa hivi mbona? Kwa hiyo Bwana Mungu amefanya kitu. Kwa hiyo kila mmoja anasema kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Labda mmoja mmoja aelezee ukuu wa Mungu. Asanteni sana.
Amen.
Kwanza nipende kuchukua shukrani zangu za dhati
Kweli kabisa.
na kuweza kumpatia mchungaji kwa kuhakikisha mpaka sisi wanakijiji wa Mbigita kwa zawadi hii ya mavazi. Nikiangalia wanakijiji wote hapa tumependeza, hususan mimi ambaye nilikuwa naonekana ni kichaa, ukiangalia kiatu. Shukrani zangu za pili ni mpongeze Bwana Kalima. Bwana Kalima ameamua kujitoa kimasomaso na kuamua kwenda mjini na kuhakikisha kwamba anatuletea mchungaji mpaka leo hii tunapata ukombozi.
Amina.
Na kupitia swala hili mimi naweza nikawa ni shuhuda au nikawa ni mtu ambaye nasema kwamba nimepitwa na mengi, kwa sababu nimeongozwa sana na mizimu, nimeishi watu wakitambua kabisa kwamba mimi nilikuwa ni kichaa. Lakini ujio wa mchungaji umeelewa kwamba nini maana ya kuwa kijana, kwamba kuna vitu fulani kama kijana nilikuwa navikosa na leo hii na enjoy kuwa kwenye mavazi kama haya.
Na alikuwa hajaoa huyu.
Hapa mbele yetu.
Kwa hiyo mchungaji, nakushukuru sana.
Tunamshukuru Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, mimi nawashukuru sana. Hii kazi ilikuwa kazi nzuri tunapokutana, lakini mwisho wa hii kazi ni ubaya wake kuwapoteza jamii yetu inateketea, ambaye kwa kila mmoja aliyekuwa kwenye hili swala tunaomba aokoke kuanzia hivi sasa.
Amen.
Atoke kama nilivyotoka mimi, Nimetolewa na bwana mchungaji, yaani Mungu kaleta neema yake kwenye kijiji cha Mbigita, kututoa kwenye ukurasa tuliokuwa nao kufika kwenye ukurasa wa watu wote tulioumbwa na Allah. Tusiabudu haya mambo ya kishirikina, kwamba hayaleti kipato cha aina yoyote, zaidi unateketeza kijiji chako. Wale ambao watakakuja kukufaa na kukuzika huwa unawapoteza, kuanzia malaika ambayo watu waliokuwa hawana shutuma zozote, tunawadhulumu nafsi zao. Mimi kuanzia leo nimetubu, nimetoka huko, nipo huku na wenzangu. Kama mpo kwenye hii jamii, mtoke, msiwe kwenye hii kazi, haifai, mnawaumiza waja.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mimi nasema mchungaji, katika hichi kijiji cha Mbigita, kabla hujaondoka, nasema uweke kanisa hapa
Amina.
ili watu wamkumbuke Mungu. Yangu ni hayo.
Manda, umesikia vitu hivyo?
Asanteni.
Umesikia Chambe?
Kweli kabisa. Manda, uache uzinzi.
Hata uacha uzinzi wewe ulizini kuku.
Manda, unanizalilisha bwana.
Sijasema mimi.
Unanizalilisha.
Sijaongea.
Kikao kiendelee.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mimi kama Akania nina kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kuwepo siku ya leo hapa. Kwanza kabisa najiona nimependeza, sio Akania yule.
Na imepewa nguo za msaada. Amina.
Kwa kweli nakushukuru sana baba mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mungu awabariki sana kwa kukikomboa kijiji chetu cha Mbigita.
Sana.
Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Lakini pia ninaomba Mungu anisamee kwa nilichokifanya nyuma. Kwa ambao walikuwa hawafahamu, mimi ndio niliyosababisha kifo cha mume wangu Chalo. Lakini hayo yote mtumishi wa Mungu amekwisha kusema kwamba ya zamani yamekuwa ya zamani, ya sasa tugange yajayo.
Mungu atamsamehe.
Amina.
Amen.
Mungu atamsamehe.
Kashamsamehe tayari.
Kikao kiendelee.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amen.
Nipende tu kutoa shukrani kwa mchungaji kwa kufika hapa na kuweza kubadilisha katika kitongoji hiki cha Mbigita na kukifanya kiwe na amani tena.
Kweli.
Nadhani niliweza kuondoka na kuwaahidi kwa naenda kumtafuta mtumishi wa Bwana ili aweze kurejesha amani na utulivu katika kitongoji chetu.
Na tumeiona.
Na nadhani tumeweza kuipokea.
Tumeiona. Kweli.
Basi mimi niseme asante kwa kutokana ameweza kumrejeshea mtoto wangu katika huko ufalme wa kuzimu na kumleta katika hali yake ya zamani.
Amen.
Amen.
Basi
Mbele mzuri. Sawa mimi.
Asante.
Msaidie tembo.
Mi sina mengi zaidi ya kumshukuru mchungaji kwa sababu amekuja kutusaidia sana. Mwanzo kabisa tulikuwa tumevaa joho la kiza ambalo tulikuwa hatuoni mbele, tulikuwa tunaona hapa hapa tu. Lakini namshukuru kwa kuja kutuokoa na kurudi katika hali yetu ya kawaida tukiwa na furaha tele, tabasamu.
Kweli kabisa. Amina. Amen.
Sina mengi sana zaidi ya shukrani.
Amina.
Salati huyo.
Ndugu zangu watu wa kitongoji cha Mbigita, nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo. Mmenipokea vizuri kwa wakati huu ambao nimekuwa pamoja na ninyi. Naomba niwaahidi kwamba mimi nitasafiri kutoka mahali hapa, nitaenda kule mjini, nitaenda kuwatafutia wafadhili. Hao wafadhili watakuja kujenga kanisa kubwa mahali hapa.
Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo,
Kiongozi takuwa Chambe.
baba, baba huyo.
Ninaamini kwamba kanisa itakapojengwa mahali hapa, watu watamwabudu Mungu,
Chambe. Amen. Amina.
Amina.
watamtumikia Mungu aliyo hai, sio tena miungu ya mashetani.
Kweli kabisa. Kweli.
Watu watakuwa na amani.
Kweli.
Najua mlikuwa mlali usingizi kwa amani. Najua kwamba nilikuwa najaribu kuongea na baadhi ya wapendwa, na ambiwa wengine mpaka walikuwa wanawashwa na upupu, wanajikuna na upupu.
Ni kweli, Ngema umesikia hiyo?
Kweli.
Watu walikuwa wanajikuna, Watu hawana furaha, mimba zinaharibika.
Kweli.
Lakini sasa suluhisho limekwisha kupatikana.
Kweli.
Kanisa litajengwa na sitaishia hapo tu. Nitahakikisha kwamba na mambo mengine yaendelea kufanyika vizuri kabisa.
Kweli.
Na misaada mingine itapatikana, hata shule, zahanati, barabara ziwe nzuri, mambo yatakaa vizuri kabisa.
Ya barabara, Kweli kabisa. Ongea sana.
Najua mtapendeza sana.
Ndio.
Hata masoko yatakuja.
Kweli.
Unajua mji ukishatawaliwa na nguvu za giza, hata maendeleo hayatakuwepo. Ukijenga nyumba, unataka kuhamia, unashangaa unakufa.
Kweli.
Ukifuga tu hata kuku, utashangaa kuku anaumwa mdondo. Kumbe akina Bimgema ameshapuliza vya kwao mle.
Kweli.
Lakini sasa Mungu ameleta msaada, naamini kwamba mambo yatakaa vizuri na kijiji kitakaa vizuri kabisa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Fungua milango takuwa Chambele, fungua mlango wa kanisa.
Mimi niseme Mungu awabariki sana. Pia nina furaha kubwa mno. Hata nilipokuja kwa mara ya kwanza kwenye kijiji cha Mbigita, hata mimi mwenyewe bila roho ya ujasiri bado nilikuwa naogopa. Lakini ashukuriwe tu Mungu kwa sababu nilikuwa nimevaa roho ya ujasiri. Pia hakuna kitu ninachomshukuru Mungu ninapowaona wote mmebadilika kama hivi. Nina shukrani kubwa sana nikimwangalia
Chambele.
Kitema, Chambele, lakini leo Mungu amemweka huru. Tushikamane, tuwe na umoja, upendo sana, kanisa litakuwepo, tutamshukuru Mungu, tutamfurahia, kisha tutakula mema ya nchi. Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Haya, Pastor Chambele.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Amen. Asante sana.
Mwenyekiti, barikiwe sana.
Mungu akubariki sana. Amen.
Barikiwe sana.
Tunashukuru.
Wanachambele.
Tutarudi nyumbani kwetu.
Msiniogope, mimi ni mtu wa kawaida. Yaani hayo mambo achaneni naye kabisa, wala hayapo kwangu.
Lakini nikikumbuka jinsi ulivyokuwa, kwanza nikumbuka yale matukio makubwa makubwa yale. Kama ile tukio la kumwagiwa upupu.
Muda upako.
Sawa, tuachene na hayo. Yashapita hayo, na mimi mwenyewe nilikuwa sielewi nini nafanya. Yaani nilikuwa sielewi nini nafanya na niko wapi yani. Mimi nikaona kama jambo la kawaida.
Ila zile Ina maana yani uchawi hamna tena.
Yaani mwenyewe nilikuwa sijielewi. Unajua mimi Chambele nilikuwa sielewi nini nafanya na niko wapi yani. Mimi nikaona kama jambo la kawaida.
Ila zile nguvu zile ulizitoaga wapi zile nguvu?
Alizibaga mdomo huyu.
Yani
Kula kuli, hunywi. Hatari.
Alafu tatizo mwache kitu kile. Lakini yashapita, tuachane nayo. Sema yashapita, uokovu umefanya kazi yake. Yaani uokovu umefanya kazi yake. Kwa hiyo yale mambo yanapita yote tuachane
nayo.
Nimefurahi sana. Nimekuwa mtoto bora na kila siku usiache kuja kanisani, sawa? Ya, kwa hiyo inabidi umtangulize Mungu katika maisha yako yote. Nahisi hata mama yako akija akirudi atajisikia faraja sana kukuta mtoto wake umerudi katika hali yako ya kawaida, sawa? Kwa hiyo usijali, basi Mungu awe kiongozi wako wa maisha yako, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo basi mwanangu. Asante.